Usiruhusu udanganywe. He is on your side. Kama unataka kujua kwamba he is on your side, angalia, hakuna chochote anaweza ruhusu ikumalize. Every time amelimit everything that is coming against you, anazipima hadi ajue kwamba this one cannot destroy my son, cannot destroy my daughter. He is with you always, and I make sure that you are able to overcome everything yenye unakutana nayo. That is why you are here. Is because umeshinda zile vita zenye umekuwa ukipambana nayo in the past, and that's why utashinda za leo na za kesho, because ana make sure hakuna chenye nakuja yenye iko above your strength, yenye iko above your potential. Ina maana amekujenga to overcome everything yenye unakutana nayo saa hii. Hata hii yenye unapitia saa hii anajua utaishinda, na za kesho anakuprepare saa hii. The reason why tunajua anazipima is because tunaelewa kwamba God anataka kwamba akutengeneze, anataka ugrow, na kama hakuna obstacles na mavitu zenye unapitia pitia, hakuna uwezi grow. So God anataka ugrow so that by the next level battle zenye utakutana nayo unakuwa kwamba now you are able to fight them, to even saidia watu wengine, because now you have learned and you have grown in wisdom and understanding. Ya pili ni kwamba God ako on your side. Tunajua kwamba hakuna kwamba eti anatafuta kukupunish ama anakutafutia makosa mahali, because already he has proven kwamba dhambi zako zote ashalipia, kila kitu yenye mistake na every wrong doing, every wrong iniquity zote ameshalipia yeye. Ina maana God anasema hizo makosa zako na hizo maujinga zako zote anajiekea yeye, anasema mimi ndio nimefanya haya. So kama mnatembea na yeye, sio kwamba anasema eti wewe ni mbaya, yeye ndiye anajipoint kwamba yeye ni mbaya because amebeba hizo dhambi zako zote. Hii ndio chenye Jesus alikuja akafanya, sababu yeye hakufanya dhambi yoyote, hakufai kufa, lakini sababu anakupenda alichukua dhambi zako zote akajiekea, akasema sasa yeye ndio ahukumiwe sababu ya dhambi zako na dhambi zangu. Sasa wewe unaenda free, sio kwamba eti wewe ni mzuri, lakini sababu dhambi zako zimechukuliwa. Ndio maana wewe uko na hiyo sasa capability na hiyo ujasiri ya kwenda mbele za Mungu kuitisha anything. Tena unaenda bila hata kuogopa. Sababu gani? Hakuna sasa kitu inakutenganisha na God, because wewe sahii unaweza ongea na yeye anyhow, anywhere, for anything, because sasa wewe na yeye mmekuwa kitu kimoja. Chenye ilikuwa inawatenganisha, hiyo dhambi hiyo ishalipiwa, na hawezi kupunish wewe, na alisha punish Jesus because of the same thing. Ina maana sasa hii atakuwa anapunish mara mbili makosa moja. Sasa wewe kama makosa zako zote zishachukuliwa, ina maana ashaonyesha upendo yenye anakupenda, ashaonyesha kwamba hataki chochote ikutenganishe na yeye. Sasa inatuonyesha kwamba God is on our side. Hakuna eti kwamba eti kuna kitu labda tunaweza inafanya tuogope kumkaribia, tuogope kuongea na yeye, because in everything ana make sure kwamba ana guide steps zetu, because ametuambia tena anajua penye anatupeleka. Sasa ako na mpango mizuri yenye ametupangia, na tunajua kwamba hizo mipango ni mpango mzuri, anataka tufikishe sehemu fulani ambapo sasa yeye mwenyewe atakuwa anapata utukufu kwamba ametutendea mema. Hiyo ni plan mzuri sana yenye God ametuonyesha upendo wake, na kwa mara nyingi anazidi kutuambia njooni na hiyo mzigo yako yote. Ina maana hakungoja wewe ukuwe mtu mzuri ndiye akufie dhambi zako. Kama bado wewe ni mwenye dhambi hivi, tayari dhambi zako ashakufia, na dhambi zako zote zenye ulifanya, zenye unakuja kufanya, zenye unafanya sahi, zote zimelipiwa. Dhambi za watoto wako zote zimelipiwa. Hakuna dhambi yenye Yesu atarudi kukufia hapa. Sasa kama amechukua dhambi zako zote, anakuambia wewe sasa vile uko hivyo, usioge ndio uende kwake, kuja mchafu hivyo, njoo na hizo mzigo zote, yeye mwenyewe atakufanya uwe msafi kwa damu yake yeye mwenyewe, sababu anatuambia hakuna kitu ingine inaosha watu bali ni damu yake.
Wewe mwenyewe uje hivyo na mzigo yote, yeye ndiye atakutolea mzigo wote.